Ajili yako. Maneno mazito. Tazama Allah katika daraja ya dhambi na uzinifu pale ameiweka, wasafa almu'minin, wasafahu ala almu'minin. Sifa za mu'min ni yule hutomkuta amemwabudu Mwenyezi Mungu na kitu chochote, yani hakufanya shirk, rububia, uluhia, wal asma wa sifati ula, hakumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote, si katika ibada, si katika uola wake na uungu wake, utendaji kazi wake, na katika majina na sifa zake aliyojisifu nazo Allah. Huyu mtu mu'min lazima asifike na haya, na huwezi kusifika naye kama hujue tauhid, maana tauhid, maana aqsamuhu wa maana nawaqiduhu wa maana. Huwezi kitu kama ukijua, huwezi kujikinga nacho, wala hakiwezi wala hakikutawala wala kufikia chochote kile. Lazima tauhid lillah azza wa jalla. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala ni wale waumini wa sawa, ni kama uko katika hawa, ni yule la yad'u ma'a Allah ilahan akhar, asimwabudu pamoja au pamoja au hata pengine akakiabudu chochote, badala amwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu. Ya pili, wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, wala asionekane au akasifika au akawa ni mwenye kushirikiana na kuua nafsi za viumbe wa Mwenyezi Mungu bila haki. Labda mtu anaweza kuuliza, kuna kuuawa kwa haki? Naam, kama mtu ni mzinifu, ashekhu zani au athaibu zani, idha zana yakuna ima awe mwanaume au mwanamke, na ni ameolewa kisheria akashikwa na dhambi la zinaa, huyu hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka afe. Si kupigwa mawe tu kisha mnamwacha bado anatoa machozi na machozi. Hapana, anahakikisha pumzi ya mwisho imetoka, na hukumu zingine zinginezo. Kwa hivyo kuna kuua kwa haki kufuata amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kupo Waislamu, hata Biblia pia imetaja, sio Qur'ani peke yake. Wakadhalika kuna kuua kusekuwa na haki, nako ni kushiriki kutoa nafsi ya mwanadamu bila sababu, sawau mu'minan au kafiran, awe ni mu'min au kafiri. Ukashiriki kwa kutoa nafsi yake bila haki, jua ya kwamba wewe tayari umefanya jarima kubwa, na istahiki kwako pia vile vile, ima kuuawa kama kisasi au kutoa dia ikiwa mtaelewana na wenye uliulia mtu wao wahakadha. Hatutaki ingia katika usulu za masala hayo, ni elimu pana hiyo. Kisha sifa ya tatu Mwenyezi Mungu amezipanga, wala allati wala yaznun, wala mu'min hawezi kuzini, wala hawazini waumini. Sikiza sasa, lakini zinaa hiyo kuzini kupi? Ni kuzini kwa kutumia vyanzo tutakavyo kuviona katika hadithi itakayofuata insha Allah taala. Wahakadha Mwenyezi Mungu akasema, waman yafal dhalik, ay atakaye sifika na sifa hizi tatu tumetaja, akatoka katika sifa ya imani akajivua sifa ya Uislamu, takuwaje juu yake? Yalqa athama, huyu tayari atapata madhara, ameangamia. Yalqa athama, itakuwaje siku ya Kiyama? Yudhaafu lahum yawma alqiyama, yudhaafu lahum aladhabu yawma alqiyama, huyu atazidishiwa madhambi mengine maadamu amepatikana kwa ushirikina au akapatikana akawa mtu Muislamu au muumini au asiyekuwa Muislamu bila haki, au akapatikana katika dhambi la uzinifu na nakiri nafsi yake ya kwamba yeye amezini au ameziniwa mwenyewe mwanamke au msichana kwa mapenzi yake au kwa hiari yake, tayari huyo ameisha angamia.
Si kuangamia tu amepata dhambi, yudhaafu lahum yawma al-adhab yawm al-qiyama, huyu atakwenda kuzidishiwa adhabu siku ya Kiyama. Kisha atakuwaje? Wayukhlid fihi muhana, na atakaa humo ni hali amedhalilika. Sasa tafsiri ya Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, hatutazama katika Sheikhan Salam Jalaluddin Suyuti na ndugu yake, inaitwa tafsiri Jalalain. Ukiingia katika aya wanakuambia athama bai alwadi ni uwanja wa moto uliokuwa katika Jahannam, ambayo mwenye kuingia hatopata kujua mlango aliingilia kwa kuonekana ama kwa kusifika ukubwa wake uwanja huo. Subhanallah, ndani ya Jahannam, ikhwatal iman, si tu peke yake atakuwa ni mwenye yukhlidu fihi muhana, ataketi humo ndani ilhali pia amedhalilika. Tukienda tafsiri nyingine ya Surati Naba, Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema watu hawa watakapokuwa ni hasa wazinifu. Hiyo sasa ni mlango mwingine. Nimesema katika Qur'an kuna mitaa ukiingia. Anasemaje? La yadhukuna fihi bardan wala sharaba, na pindi atakapokuwa na kiu katika uwanja huo, bonde hilo la Kiyama, wazinifu utakuwa ni ile group yao, ni sehemu yao, ni uwanja wao, ni kaunti yao tuseme, au ni continent yao. Mawazinifu wakisikia kiu, la yadhukuna fiha bardan wala sharaban illa hamiman wa ghasakan jazaan wifaqa, wakiwa mumo na uchungu wa kiu, ndiyo hiyo yudhaafu lahum aladhab, wanaongezewa kukata kiu kile, wanaongezewa kupewa usaa wa madonda na vidonda vya watu wanaoaka na moto ndani ya Jahannam, kule kuchemka na kukamuliwa yale mafuta ya vidonda, yale mafuta ya vidonda vimeoza yanakusanywa katika drum, na dramu hiyo imewashwa mpaka leo inangojea hawazinifu ndani ya uwanja bonde hilo la Kiyama, ili waweze kunywesha wakati watakuwa ni wenye kusikia kiu. Subhanallah. Ikhwatul iman, jazaan wifaqa, malipo sawasawa na yale waliyofanya hapa duniani. Innahum kanu la yarjuna hisaba, kwa sababu hawakuweza kufikiria hata siku moja kuwa watahesabiwa na Allah siku ya Kiyama. Hata wakiambiwa vipi msikitini, hata wakiambiwa vipi na maustadhi, hata wakiambiwa vipi na zile taratibu za dawa, matablighi jamaat, mihadhara, masemina. Ni siku hizi tuna ma YouTube, tuna ma Instagram, tuna Facebook, yote ukifungua ndani, maadamu utaweza kulike kiyama au kalike adhabu, itakuonyesha kila kitu. Lakini nani namgusa moyo? Nani anaogopa? Nani anaathirika? Nani anarekebika? Innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu biayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuku fala nazidakum ila adhaba. Ndani ya moto wa Jahannam. Subhanallah. Katika mtaa mwingine huyo anachomeka, huyo anaungua,